Uzima katika kutembea na Yesu.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 4 mstari wa 11 hata ule mstari wa 12. Biblia inasema, yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kama jiwe kuu la pembeni, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Amen.
Asante. Makutano, Bwana Yesu asifiwe. Makutano, nasema Yesu asifiwe. Kama una uzima ndani yako sema amina. Ongeza kelele kwa Bwana, sema amina. Kunjua sura, sema amina, amina. Sema amen. Nampenda sana Yesu. Nampenda sana Yesu. Sema amina. Najisikia furaha kusimama mbele zako na mbele za Mungu. Huyu Mungu anayewapenda watu wote, watu wa rika zote, watu wa kabila zote, watu wa jamaa zote. Ninaamini ya kwamba huyo huyo Mungu anakupenda na wewe pia. Sema amina. Huyu aliyekaa jirani yako anapendwa na Mungu. Unaweza ukamsalimia ukamwambia unapendwa na Mungu. Salimia watu, waambie unapendwa na Mungu, mwambie unapendwa na Mungu. Mwambie pendwa na Yesu, pendwa na Yesu, pendwa na Yesu. Hata kama na sura iko namna gani, mwambie unapendwa na Yesu. Nisikie kelele kwa Bwana, sema amina. Kwa namna yoyote Yesu bado anainuliwa bwawani. Kwa gharama yoyote Yesu bado ni wa kuinuliwa. Shetani alipigwa Jumatatu, Jumanne akapigwa, Jumatano akapigwa, Alhamisi akagandamizwa, Ijumaa alipigwa na jana tukampiga, leo tutampiga kwa jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja sema amina, sema wow. Alikosea. Unajua alipokosea ni wapi? Aliporuhusu magari yakaingia bwawani. Angelituzuia tusiingie, alikuwa ameweza. Makamanda wamekwisha kuingia ambao wamembeba Jehova. Atapigwa asubuhi, atapigwa usiku, mchana atapigwa, maana mkuu wa wakuu ameingia. Sema amen. Nampenda Yesu wa Galilaya. Sema amina, amina. Naisikia raha ya Bwana. Ay. Nampenda Yesu wa Galilaya. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mungu wa mbinguni anawapenda watu wa mahali hapa. Hii ni injili ya maagano. Tulihubiri Jumatatu mpaka Jumamosi. Leo tuko tunaagana. Wachungaji sisi tunawapenda sana. Watu wa mahali hapa tunawapenda sana. Hata kama kuna mchawi tunampenda sana. Awepo mlozi wa namna gani tunampenda sana. Kwa sababu upendo ulioko ndani yetu si wa sababu, ni upendo unaotoka juu kwa Mungu aliye hai. Huyu Mungu aliupenda ulimwengu akakubali kumtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Haijalishi na sura gani, haijalishi ni wa rangi gani, haijalishi ni wa kimo kiasi gani, yeye Mungu anamuokoa mtu huyo. Tikisa mkono wako namna hii, sema amina, amina. Wanadamu tulikuwa tumepotea. Baada ya Mungu kumuumba mwanadamu, Adamu na Eva wakawekwa kwenye bustani ya Edeni, wakapewa maelekezo ya kwamba wasile matunda ya mti ambao Mungu amewakataza. Baadaye wakakosea, wakayala, utukufu wa Mungu ukaondoka juu yao. Baada ya kuondoka juu yao, siku moja Mungu akawa anatembelea kwenye ile bustani ya Edeni, wakasikia vishindo vya Mungu aliye hai anatembea kwenye bustani ile. Adamu na mkewe wakaanza kukimbia, wakaondoka mahali pale, huku Mungu. Mungu hakai na watu wenye dhambi, lakini watu wenye dhambi wakimjia yeye anawapokea na kuwasamehe. Sema amina, amina. Wakati waliposikia sauti ya Mungu iko bustanini, wakakimbia wakaenda mbali. Mungu alipokaribia maeneo yale, akaita Adamu, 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 uko wapi? Na siku ya leo ya leo Bwana anaita, anasema, Asali uko wapi? Athumani uko wapi? Adija uko wapi? Esta uko wapi? Isikia sauti ya Bwana inaita, sauti ya leo inasema uko wapi? Adamu akaulizwa uko wapi rafiki? Akasema nimejificha. Akauliza kwa nini umejificha? Akasema baba, niko uchi. Akauliza nani amekwambia uko uchi? Akamwambia nimejificha kwa sababu niko uchi. Shika kichwa chako, sema aya. Sema tena aya. Wanadamu wakazaliana wakawa wengi duniani, lakini kwa sababu walikuwa mbali na Mungu na ndani yao wameumbiwa namna ya kuabudu, walipomkosa Mungu wa kweli wakaanza kuhangaika. Walipoona jua wakasema huyu ndiye Mungu wetu. Walipomwona ng'ombe, wale Wahindi wa huko India wakasema huyu ndiye Mungu wetu. Wandaba wa huko Ifakara walipoona miamba mikubwa wakasema huyu ndiye Mungu wetu. Na watu wengi wa Tanzania wakageuza miti mirumba kuwa ndiye Mungu wao. Dini zikazaliwa katika Mashariki ya Kati, zikaanzishwa dini. Dini ya Uyahudi ikaanza, dini ya Ushinto ikaanza, dini za kila namna zikaanzishwa. Na Tanzania nako pia zilikuwa dini za asili, dini zile ambazo ni za asili, watu wakawa wanaabudu hapo, kwa sababu mioyoni mwao hawana Mungu wa kweli, wamefarakana na Mungu. Sikiliza nikwambie, dini zote zilizopo duniani, hata kama ziwe na jina kiasi gani, Mungu hajaanzisha dini. Alichokianzisha hicho yeye, wanadamu walianzisha dini, lakini Jehova Mfalme ana mpango mzuri aliyouanzisha yeye mwenyewe. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Sisi ndio tuliopotea, sio Mungu aliyepotea. Mwanadamu kijitahidi kumtafuta Mungu huwezi kumpata kamwe. Nikwambie nisikwambie? Je, mbuzi na mchungaji, mbuzi akipotea halafu mbuzi akaanza kumtafuta mchungaji, hivi ni rahisi mbuzi kumpata mchungaji? Je, mchungaji akiamua kumtafuta kondoo wake? Sasa wanadamu kwa sababu ya kupungukiwa na namna ya kumwabudu Mungu wakaanzisha mifumo, yakaweka taratibu za kumwabudu Mungu wao wanaoziita kuwa ni dini. Lakini ndani ya dini kama Yesu hayumo, huo nao ni upotevu, kwa sababu mpango wa Mungu wa kumtafuta mwanadamu ni wokovu wa Mungu aliye hai kumpitia mwana Yesu Kristo aliye hai. Kama sio mchawi sema amina. Kama hujavaa hili sema amina. Wokovu. Yesu akazaliwa. Kuna watu wanajiuliza, inawezekanaje Mungu kuzaa? Mungu hana mke wala yeye haowi wala kuoa. Sikiliza nikwambie, inawezekana Mungu wenu hazai, ila Mungu wetu sisi ana uwezo wa kufinyanga mtu kutoka kwenye mavumbi akamfanya akawa hai, ashindweje kuzaa? Mungu wetu ana uwezo wa kuzaa. Sema wow! Piga kelele, sema wow! Yesu akazaliwa baada ya miaka 30. Sikiliza nikwambie, kabla hajazaliwa nabii akatumwa akasema, namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Fimbo itainuka katika Yakobo, nayo itazipondaponda pembe za Moabu. Akatuma malaika Gabrieli akamwendea mtu mmoja anaitwa Mariamu, akamwambia kwamba utazaa mtoto nawe utamwita Yesu, kwa kuwa yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Nampenda Yesu.
Aliyeiacha mbingu akaja duniani amwokoe mtu wa bwawani. Yesu anakupenda vyovyote ulivyo, uwe na sura ngumu, uwe na sura nyepesi, uwe mwanamke mwanaume, Yesu anakupenda. Umesoma hujasoma, Bwana Yesu anakupenda. Anakupenda Bwana. Yesu lazima ahubiriwe, hata kama mngezuia kiasi gani, Yesu atasemwa. Hata kama vyombo vinyamaze, Yesu atahubiriwa, kwa sababu yeye ni kiboko wa wachawi, ni mkuu wa wakuu, yeye ni mfalme wa wafalme. Isaya anasema yeye ni Mungu mkuu, yeye ni mshauri wa ajabu, yeye ni Mungu wa milele. Piga kelele kwa Bwana. Niseme nisiseme tena? Ukiwa ndani ya Yesu unakuwa mbabe fulani hivi. Hupangiwi muda wa kulala wala hupangiwi muda wa kuamka. Maana kuna wengine wanaamka saa 8 usiku na mpaka asubuhi hajapata usingizi. Sisi tukilala ni kama watoto wadogo, maana tunalindwa kuliko wakuu wa dunia. Sikiliza nikwambie, kama unataka kulala salama, njoo kwa Yesu leo. Hakuna haja ya hirizi wala mazindiko. Sikiliza nikwambie, ukiwa nje ya Yesu, huko nje kuna mizigo mingi. Moja kati ya mizigo tunayobebeshwa ni hirizi. Sema aya. Sema tena aya. Unakwenda kwa mganga, unapeleka kuku mweupe, anachinjwa, anachukuliwa damu kidogo, wanachukua manyoya, wanachukua mavi yake kidogo, wanachukua na kucha, wanakufungia kwenye kitambaa cheusi, wewe unawachia nyama, wao wanakuambia chukua hivi. Sema aya. Halafu na form 4 yako nzuri unafunga kwenye kiuno, unasema mimi niko salama. Je, wewe ndo unalinda hirizi isipotee au hirizi na kulinda wewe? Ngoja niende tena, kuna mtu nataka nimgonge tena. Wakati anajenga nyumba, anajenga kwenye kiwanja chake, anakwenda kwa mganga, anamwambia leta mbuzi mwekundu, naye anachinjwa. Baada ya hapo damu inanyunyizwa kwenye uwanja, halafu nyumba inajengwa. Mbuzi amekufa. Je, aliyekufa na aliye hai nani amlinde mwenzake? Sisi Yesu alipokufa msalabani hakubaki kaburini, na tunapomtaja yeye anadhihirika. Sikiliza nikwambie, akina Ibrahimu walikuwa wakuu, akina Daudi walikuwa manabii wakubwa. Nisikilize nikwambie, akina Isaya walikuwa manabii wakubwa, lakini majina yao leo yakitajwa hakuna chochote kinatokea. Lakini sikiliza, tunapolitaja jina la Yesu, unasema ngome zinaanguka, mapepo yanaachia watu, watu wanafunguliwa, watu wanabarikiwa, kwa sababu Bwana yuko hai. Petro akakamatwa, akapelekwa gerezani, akaambiwa na wakuu, usilitaje tena ili jina la Yesu, wala usihubiri tena. Yesu yule Petro akasimama mbele yao akamwambia, nisikilizeni wajanja ninyi, nisikilizeni mnayafahamu ninayosema. Hapa duniani hatujapewa jina la nani, hakuna jina lingine tulopewa isipokuwa jina la Yesu ambalo tunapaswa kuokolewa kwalo. Ukiwa nje ya Yesu, makongwa mengine unayopewa ni ulevi. Unakuta mtu ana sura kama ya babu yake, amekunjamana, hataki kutoka aliko, hajui ya kwamba anazeheka. Kila itwapo leo ni kusumbua familia. Anaondoka nyumbani, hakuna bajeti, anawatesa watoto wake, angali yuko mbali, unasikia kelele, mama jana, fungua mlango, anayumba na kwenda huku na kule, anatema mate huko, anafukia huko, maana dunia imemchanganya. Sikiliza, njoo kwa Yesu na Bwana atakupa raha. Ayayayaya, huku hatulewi pombe, hatulewi chochote, tunalewa Roho wa Bwana. Roho wa Bwana ndiye anayetujaa. Nampenda Bwana.
Dakika zimebaki 89, imebaki dakika moja tu ya kulichukua kombe la washindi katika jina la Yesu. Adui amekwisha kushindwa. Ukimpokea Yesu, kwanza unafutiwa hatia. Umeua wangapi yeye hahesabu. Umeroga wangapi yeye hajali. Umeibia wangapi yeye hajali. Kwa sababu ukiwa ndani ya Kristo yote yamekwisha, yamepita kabisa, ya kale yamepita. Tazama, umekuwa kiumbe kipya. Ulikuwa ni mlevi, unakuwa mhubiri. Ulikuwa unakesha baa, unakesha kanisani. Ulikuwa unakopana, unakuwa mpatanishi. Ulikuwa mtu mwenye huzuni, unakuwa mtu wa faraja. Ulikuwa huna nguvu, unakuwa mtu mwenye nguvu. Sema amina, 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 amina.